Ametoa ushauri huo wakati akizungumza na wanajumuiya ya watu wa gari za mawe na mchanga katika eneo la Jumbi Jaani walikohamishiwa kutoka Mwanakwerekwe. Mkurugenzi Natepe amesema katika kutekeleza azma ya serikali ya kuziondosha gari katika eneo la Mwanakwerekwe na kuzipeleka katika eneo la Jumbi, amesema manispaa ipo katika mikakati ya kuwatengenezea wananchi huduma za msingi ikiwemo kutengeneza eneo la kudumu la kuegesha gari ili wawe katika mazingira ya kuridhisha.
Fulani nimeridhika ingawaje kwa kuwa ni eneo jipya na ni eneo ambalo lilikuwa halijaanza kukaliwa au kufanyika shughuli hizi ambazo tunaziona. Kwa hiyo tulitarajia baadhi ya changamoto kujitokeza, ni kitu cha kawaida tu hizo ambazo zimejitokeza, nyingine ambazo zipo ambazo tuliziona mwanzo kwa macho au kwa ufahamu, lakini zipo ambazo sasa muda wakati tunaendelea na mchakato wetu huu zimeanza kujitokeza au zinajitokeza.
Mwenyekiti wa jumuiya ya gari za mchanga, kokoto na mawe, ndugu Idi Amerajab, amesema licha ya ujenzi huo wa muda mfupi wa kuegeshea gari, pia wameiomba serikali kuwatengenezea maeneo yanayotoa huduma za msingi zikiwemo vyoo na sehemu za kujistiri mvua na jua ili kuondosha usumbufu kwa madereva na wananchi wanaojishughulisha katika eneo hilo.
Na kwa kuwa hapa tunataka kukaa sisi binadamu na kufanya biashara, inabidi tuwe na huduma za msingi, mfano kama hasa kikubwa choo. Alafu kama unavyopaona hali yenyewe hapa, jua uwarani, lazima tuwe na mahala kama kuwe kama banda ili ya kujistiri jua na mvua. Sasa tunaweza kula hasara.
Nikiripoti ni Asha Haji wa ZBC.